Nami Sadipa Melody kwenye mjengo kwenye TV ambayo inaitwa IYC TV, na leo tuna mgeni kabisa, na kizani sio mara ya kwanza mkimuona kwenye TV yetu pendwa kabisa, wala mimi Sadipa Melody sio mara ya kwanza kuniona. Anaenda kumtambulisha mgeni. Okay, karibu.
Yeah. Okay, poa, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kujitambulisha kwa majina, ila na
Unaweza ukawaambia watazamaji ambao wanatuangalia unaitwa nani mwenzangu?
ya unajua sio mara yangu ya kwanza kujitambulisha katika TV za IYC. So nitajitambulisha tena kwa sababu tena wanakuambia ukishafanya siku 3 siku 4 tayari umeshakuwa tena mgeni.
Okay, mimi nakizani sio mara ya kwanza, ila mimi kwangu ni mara ya kwanza kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza na kuona kwenye hii TV.
Yeah.
Yeah.
Aya, bo.
Penda ututambulishe kwa majina, unaitwa nani ili watazamaji ambao wanatuangalia waweze kufahamu nani mwenzetu.
Ya, kwa majina naitwa Star Kid Boy aka Nyoka Boy.
Kid.
Yeah.
Ni msanii. Msanii wa gospel au bongo?
Yeah, naimba bongo. Hivi mimi naimba bongo lakini hata kwaya tunaweza.
Hata kwaya unaweza.
Yes.
Okay. Na kizani umesema wewe ni msanii na unaimba, ila ningependa kujua sasa hivi huko Marekani, na kizani ulikuwa Afrika, ulikuwa unafanya kazi ya mziki pia, na tambua mimi umefanya mengi na maajabu, ila nataka nijue kwa hapa kitu gani ambacho tuna kisubiri kwa hamu ambacho kinakuja kabisa, tukae chonjo nacho
Ya, mimi nina kazi nyingi. Nina kazi nyingi.
kama hivi ambao unaweza ukatuambia ili watu waweze kufahamu Mr. Kid ana
Oh, nina kazi nyingi lakini hata niwe na kazi nyingi, kazi zinatoka kwa ratiba, lakini mmoja ambayo naenda kuirelease ni nyimbo ambayo nimefanya na msanii Nyago Man.
msanii Nyagoman. Okay, tumeweza kuona Nyagoman ni mtu ambaye anasumbua sana kwetu kambini Nyarugusu, na ni mtu ambaye sasa hivi anaiti kabisa. Yaani tunaweza tukasema kiukweli Nyagoman anasumbua sana. Je, umewezaje kupata nafasi kwa muda huu ambao Nyagoman ametrend kabisa kwenye mitandao ya kijamii? Umewezaje kumconfess na kukubali kufanya naye kazi?
Ya, kwanza unajua usanii, mimi tayari ni msanii.
Okay.
Yeye ni msanii na kila kitu ni maelewano. Na kila kitu unajua mtu mpaka nifanye naye kazi, najua kuna wengi ambao wanamuomba fursa kweli anagoma, na ukiangalia sasa hivi utawala wake ni utawala kidogo una ugumu fulani. Kuomba kazi na ufanye kirahisi ni kweli. Lakini kwa sababu wanakuambiaga hata uwe nani, hata rais anakuwa na marafiki na watu ambao so marahisi, lakini wanaishi vizuri. Maana yeye na mimi damu yetu watu inaendana sana. Kwa hiyo nilivyomwambia tufanye kazi, akasema mdogo wangu tudondoke.
Okay, nataka nikuulize question.
Yes.
Umeniambia una kazi na Nyagoman. Nikaweza kukuuliza umewezaje kumconfess Nyagoman kwa muda huu ambao ametrend ana jina, na mimi kama mimi naweza kujua msanii akishakuwa na umaarufu kuwa na utofauti na watu wengine, wasanii wadogo wadogo. Kwako labda ilikuwa vipi?
Ninaweza nikakurudishia swali hivi, kwa sababu mimi na wewe tuko marafiki au tuko kwenye kitu fulani waga tunakifanya, tunazoeana, tunafanya mambo mengi.
Okay, unaweza?
Alafu katika vile vitu tunavyovifanya wewe ukapita kidogo tu kaniacha kwa nyuma kidogo tu, lakini tunabaki bado tunaongea. Ina maana wewe utanivimbia. Na tuko kwenye biashara na tunajuana tunachofanya.
Inawezekana nikakuvimbia kufuatana na mazingira ambayo yapo.
Kwa kipi? Kwa sababu wewe ni mtangazaji, mimi ni mtangazaji. Sasa je, utanivimbia kwa kipi?
Na kizani kuwa unafuatilia mpira wa Simba na Yanga.
Nafuatilia.
Wale ni ndugu kabisa, lakini wana upinzani pia.
Aha.
Mimi na ninachokijua mafanikio lazima kuwa upinzani. Sijui kama wewe unaweza ukanijibuaje hapo.
Ninakuelewa. Mimi nachokitaka kujibu ni hiki. Unajua mtu mpaka nimconvince Nyago mpaka kufanya kazi. Kwanza imagine nilichokuambia kwanza ni kipaji. Mimi ni mwanamuziki na yeye ni mwanamuziki. Na kile ambacho nilichomwambia yeye alikipokea kuchukulia eti hata ni mdharau huyu kwa sababu anaangalia mambo gani ambayo nishafanya mambo mengi mazuri.
Mwanamuziki.
Na pia hata kazi niliyokuwa nimeiandaa nilivyompelekea akasema hapa mdogo wangu hiki tukifanya kitu tunafanya nini?
Okay. Unaua.
Tunaua. Na tutafanya ushindani katika mziki. Kwa mfano tukishatoa kila mtu anasema bwana, mimi nimeua kuliko mwingine. Lakini kwa kuongea na kwa kutengeneza tunakuwa tuna share vitu vingi sana.
Okay, nina swali nataka hapo hapo kwa Nyagoman.
Yes.
Je, mashabiki wategemee nini kwenye hiyo Hiyo tuseme naweza nikasema ni IP au ni collabo umemshirikisha wewe au yeye amekushirikisha yeye?
Mimi ndo nimemshirikisha, alafu ni nyimbo moja tu.
Ni wimbo mmoja.
Yeah.
Je, kwa watazamaji ambao wanatutazama, unawaahidi huo mwimbo kati ya wewe na Nyago, nani ni muuaji ambaye amefanya maunyama mle ndani?
Unajua kuna mwana kwa anajiangusha. Kwa sababu mimi nimeimba nyimbo nimejiamini hapa hapa nimeua. Yeye ameimba pia ameona ameua. Lakini najua mimi nimeua zaidi. Ila naye ameua.
Ila tegemea Nyago ni msanii mkubwa sasa hivi.
Mimi nakwambia hivi, yeye ameua kwenye rika yake na mimi nimeua kwenye rika yangu, lakini watakaoamua ni mashabiki kuanzia kwenye video hadi kwenye audio.
Okay, tutegemee huo mzigo utatoka tarehe ngapi?
Tarehe.
Yeah.
Tarehe siwezi nikasema, ila ni siku hizi 2-3 ngoma inatoka.
Hawezi siku hizi 2-3.
Yes, yeah.
Je, na kizani sijui ilikuwa ni juzi katika pita pita zangu nilikuta watu wanashoot. Katika kupita nilikuona mle unashoot. Je, unataka kuniambia ile ngoma ambayo mlikuwa mnaishoot ndio ngoma ambayo umepiga wewe na Nyago man?
Yeah, najua ndio hiyo.
Kwa maandalizi ambayo nimeyaona kweli, na ila siwezi nikasema sana kwa sababu najua Nyago ni msanii mkubwa.
Aha.
Ya, Nyago ni msanii mkubwa, ila sina uhakika sana kivile kama unaweza ukatoboa, kwa sababu nakupa pole, ila tuachane na hayo. Twende kwenye usahihi wa kazi yako ya mziki. Na kizani umetoka Afrika kama tulivyouliza mwanzo, nikaweza kukuuliza vipi majukumu ya kazi ambayo unakutana nayo ulivyotoka Afrika kuja Marekani, changamoto hipi ambayo unakutana nayo na kitu gani tangia umefika hapa Marekani kutoka Afrika, ushakuwa na ngoma ngapi, au tuseme una mdhamini, manager, bosi, au una company ya msanii yoyote ambao yupo hapa Boise, Idaho?
Yes. Ndio.
Je, unaweza ukaniambia hao watu ushirika au mashirika yote unayo?
Yeah, unajua kwanza nitaanza hapo kwa sababu tayari hapo umeshaingiza swali mbili kwenye swali moja.
Okay.
Kwa sababu hapo umeniuliza zile changamoto, yani vile yani nilikuwa nafanya muziki Afrika, sasa nimekuja huku, sasa imekuwaje ukaja kuuliza kwenye humo humo support, yani mambo ya support.
Yeah, nimeuliza changamoto, support.
Kwa hiyo nitaenda kwenye question namba 1A.
Okay. Namba moja. Yeah.
So naweza nikasema kweli lazima nione changamoto kwa sababu mimi nilikuwa naishi Afrika, nimekuja Marekani, alafu nimekuja ambapo sijazoeana na kila mtu. Kule tayari najua mtaa wangu wote, hii mitaa nimetega. Hai ni ya kwangu na tayari nina kikosi changu, hiki ni cha kwangu. Mwanangu njoo njoo tufanye kitu nafanya. Lakini mimi kufika kwanza nilipata shida sana. Lakini ukishakuwa una kipaji na ukiwa uko mjanja katika mambo lazima utajifunza vitu vingi.
Okay.
Na nikakuja kuangalia kwanza mfumo wa wasanii, baadhi ya wasanii wengi ambao mifumo ambao wao wanatembeza, nikakuja kusema kuna vitu tuko tunafeli. Kwa mfano unaweza ukatoa ngoma moja mpaka inafanya hadi mwaka. Ila pia nikajifunza kutoa ngoma ile kwa kuwa na pupa ile ya kusema acha nitoe toe tu kila saa, pia ni makosa. Lakini hautaki kuzama sana na pia hutaki kutoa sana. Na ukiamua unatoa ngoma, hakikisha umetoa ngoma ambayo ina good sound alafu ina good quality ya video.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hicho kitu nikakuja kukiangalia, kumbe inatakiwa ni kwa sababu mara kwanza mimi kufika nikatoa ngoma. Alafu nitoa tu kwa sababu nikutoa, nikasema hapa nimefanya utoto fulani.
Mtoto.
Basi sasa acha nisubiri ili nifanye kazi ambazo zinaeleweka. Na ndio maana nikaona sasa nianzie hapa hapa, na ndio maana nimerelease ngoma ambayo nimefanya na Nyago, na naamini ngoma hii ni kubwa sana, na ninaamini kwa wabembe wote au tuseme wakongomani wote duniani wataisikia kwa ubora wa hii kazi ambayo gisi ilivyo.
Okay.
Naenda kwenye swali la pili. Yaani swali la kwanza B.
Ndio.
Ya, unajua mtu mpaka usimame lazima uwe na management au uwe na timu ambayo inakuzunguka, kwa sababu bila timu hauwezi kuweza kutoboa. Kwa timu ipo sana.
Okay.
Hao watu wapo sana na wananisupport sana.
Mimi nimekusikia na nimekuuliza kwa niaba ya mashabiki ambao wanakufahamu.
Yes. Okay.
Ila nina swali moja. Hapa tupo Boise, Idaho.
Boise. Ya, kwa leo tupo Boise.
Hapa tupo Boise.
Yes.
Sasa hapa Boise kuna wasanii baadhi ambao wewe mfano unawajua na mimi hapa nawajua.
Okay.
Je, kwa mtazamo wako wewe kwa wasanii wa hapa Boise, vipi unawaona hapo kwenye mwelekeo wa mafanikio au kuna mziki, yani tuseme kiufupi, kuna mziki ambao una uhalali?
Kwanza mziki wa kusema kweli mziki hapa kwetu Aida au Boise. Tuseme kwanza Boise bado uko down sana. Na angalau mimi Ndio niko naona kidogo nikipambana, ila sisi wote tumo, lakini nikipambana najua nitakuja kupandisha na nitaupeleka sehemu fulani. Ila wasanii tuko wengi, lakini kuna kupoa poa fulani. Ila nimeanza kuona angalau wasanii wanaanza kuchangamka, lakini bado sana tunatakiwa tuongeze focus kwa sababu hakuna kazi ambazo zinatoka alafu tukaweka serious kama mimi ninavyotakiwa kuweka.
Okay, na kuja kwenye question hapo. Nimekuuliza wasanii wa Boys, yani nimekuuliza kwa niaba kujua kuimba.
Aha.
Ehe. Je, kwa mtazamo wako wewe kama msanii Mr. Kid, je, hapa tunaweza tukaweka ushindani na msanii yoyote kwa upande wa msanii wa Boys na upande wako?
Wasanii kuimba, ukisema msanii kuimba wanaimba sana.
Aha.
Na ukiangalia katika mambo ya maendeleo ya mziki, ukiangalia kuimba ile talent, wapo wengi sana. Hata mwenyewe hapo unaweza, ninaamini. Lakini kama nilivyokuambia, mimi nataka nikukwepe swali lako kwa sababu gani?
Ah.
Najua hapa kuna wasanii wengi wana talent wanaimba, lakini katika mambo ya sanaa kupeleka kitu mbali, talent ndio inachangia, lakini pia ubunifu na bidii ndio inapeleka mtu.
Okay. Umeweza kuniambia mimi naweza. Je, kuna sehemu umeshawahi kuniona napoimba?
Vile vinyimbo vyako ambavyo navionaga mara kuna kipindi fulani nilikuwa nakufuatilia, lakini sio sana, nikipita pita TikTok, yes.
Kwenye nadhani ni mtandao wa TikTok.
Ulikuwa unaimba nyimbo za fulani fulani makava kava hivi zilikuwa zinakaa, yes.
Yeah. Makavakava. Je, ulivyoona umeona na tukifanya collab mimi na wewe kwenye hiyo collab ya Mr.
Ni mambo ya uongozi sasa.
Nyago, na mimi nikijiingiza au nikijipenyeza, je, naweza kwenye hiyo ngoma?
Ni mambo ya uongozi kwa sababu mimi nina uongozi, waweza kukubali.
Oh.
Yes. Yaani labda ukikubali, lakini ni ngumu sana kwa sababu ngoma ishakamilika, video tayari ishakuwa, yaani tunatakiwa tupange tu siku ya kupost, sasa haitawezekana, yes.
Okay, najua tusizunguke sana. Lengo letu la kuwa hapa na zumuni kabisa pointi. Tunataka tukuulizie mafanikio yako, ugumu unaopata wa kazi, vipi kazi inaendelea au kuna changamoto fulani ambao unakutana nayo ukiona wasanii ambao wanaimba mziki. Je, na wewe ukiona changamoto gani kiufupi ambao unakutana nayo kwenye upande wako wa maisha ya uhalisia wa mziki?
Ya kwanza mziki pia tunapata changamoto nyingi. Kwanza ukiangalia kwenye audio, tukiwa tupo studio, kipindi unaandaa umepata idea, kwa sababu mziki ni mashindano. Ukiona mtu amefanya kazi, da unasema nitafanya kitu gani ambacho kidogo nikiimba huu mziki hapa utakuja kuwa mkubwa sasa. Nifanye ili na mimi kija kutoa huu wimbo watu waseme eti huu umekuwa ni mkubwa zaidi sana. Unakuta hata tukiwa studio unajua ile mambo, unaruka, unapanda, mara unakosea, unarudilia, producer anakutukana, hujui. Lakini zote hizo tunaenda nazo.
Changamoto hizo.
Ya, na zingine changamoto ambazo tunapita nazo kwenye hapo hapo kwenye music pia inakuwa unakuta tupo shooting, yani vitu vinakuwa ni vingi, unakuta vitu vinaongezeka ambavyo labda zile budget zilikuwa zipo, inakuwa ni fujo kati labda management na msanii pia na wa kamera na ile timu ya wanaoshoot. Vitu vinakuja hata kwenye sini, unapata shida zinakuwa ni nyingi sana kwenye hapo. Na pia hata kwenye uongozi unakuta mtu anaweza akakuja, bwana tufanye kazi, tufanye, lakini unakuta yule mtu ana serious ya kufanya kazi. Hiyo pia inakuwa kwenye yes.
Okay, nikukatishe kidogo hapo hapo kwenye hizo changamoto. Sasa kipindi unakutana na hizo changamoto, kipindi unajihisi upo mwenyewe, kitu gani ambacho kinakusukuma kuhusiana na kazi yako ya mziki baada ya kuona mambo yanakuwa mengi, vikwazo kwenye mziki, yani unafanya vitu haviendiendi? Je, kwa kipindi unakuwaga upo mwenyewe, kuwa unawaza kitu gani kichwani kuweza kufocus kwenye mziki?
Kwanza mimi nafanyaga nikifanya kazi nikiwa mimi mwenyewe.
Okay.
Japo ninapata changamoto, lakini nakuwa ninafanya kitu ambacho najua moyo unapenda. Alafu naona hapa, mbona hapa ambapo nimefika niko sawa, lakini kwa hapa ambapo ninatakiwa nifike sasa, ili tena nifike zaidi na zaidi, lazima niwe na watu. Kwa sababu kwa hiki ambacho mimi ninacho, alafu nikipata watu wa aina hii, nikipush watu kidogo, bro, mimi ni msanii, naenda vizuri sana. Lakini unajukuta tena watu ambao nikishasema sasa hivi kwenye hii akili yangu au hapo ambapo mimi nipo, niweke mtu kama na huyu, akiwa ile sehemu nakuta wanakuwa na yumba yumba fulani. Lakini bado tunazidi kurekebisha, najua watu wanazidi kukuja, tunazidi kufanya kazi.
Okay, twende kwenye pointi ya msingi. Kwa hiyo unaweza ukawaambia mashabiki zako nini, wategemee nini na kupata kitu gani ambacho kinakuja ni kikali ambacho kitafunika mpaka naamini wasanii wa Boys watakubali, ni kitu gani?
Oya, kwanza niseme cha kwanza, kwanza nashukuru sana kupanda tena kwenye studio yetu hii ya iycsigntv, na pia nishukuru sana watu kwa kuzidi kuwa vumilivu. Wanangu niwaambie kuwa kazi ipo na tena ni kazi kubwa. Yaani ukiona nimepanda kwenye mic nimeongea bwana, kazi ipo na tena nijiwe. So kazi ambayo nimefanya ni kazi kubwa, video inatoka siku hizi hivi, yani siku hizi video inatoka ambayo nimefanya na Nyago. Wenyewe mtaweka comment kwenye ngoma, nani ameua, kuanzia kwenye audio hadi video. Kwa hiyo mimi sina
Niweze kuweka sukari sasa hapo kwa mbele. Leo upo na Sadipa Melody.
Yes.
Unajisikiaje kuwa naye kwenye media kama hii?
Aya, furaha sana kwa sababu ni mtu ambao tuseme ana support sana vijana, vipaji vizuri sana.
Na umejisikiaje kukutana naye kwenye media kama hii?
Nimefurahi sana kwa sababu ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu.
Yes.
Najua Mr. Kid tuliwahi kukutana Afrika, ishakuwa ni muda mrefu mpaka kipindi na nimekuona umekuja kwenye media.
Miaka sana, yes.
Kwanza mimi mwenyewe naona ni surprise.
Asante sana.
Kwa upande wangu mimi niweze kukupa safari ya heri kwenye mafanikio yako ya mziki, kwa sababu hata vitabu vinaandika anayependa mafanikio ya mwenzie anabarikiwa pia na yeye.
Asante. Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme nakushukuru sana kwenye safari yako ya mziki, ila nina maswali. Nimekuuliza kuhusiana na Sadipa Melody. Sadipa Melody umesema ni mtu ambaye anasapoti vipaji. Je, ushawahi kumuona labda sehemu unamfahamu? Unaweza kuwa unamfahamu kama ndugu, kama jirani. Je, kwa muda ambao umeachana, je, Sadipa Melody unamfahamu kivipi? Najua upo naye hapa mbele ya mic.
Yeah, unajua najua Sadi Pambo na mdadisi ni wewe. Cha kwanza, najua nataka nikudadisi.
Okay.
Cha kwanza nimeanza kukusikia. Tulikuwa tunaonana before sana.
Tambo.
Ukatangulia ukaja huku miaka sana ikapita.
Okay.
And then ukawa mtu mwenyewe una support sana vijana, japo vijana ambao ulikuwa una support sisi unajua maji ya moto inakuwa iko hivyo ya Na pia hata mimi ulitakaga kunisupport lakini ikawa hivyo, Mungu hakuna ni akublaze.
Korofi, naelewa ya.
Ila so unafanya vizuri, unajua mtu uwezo kaeneza kwa kila kitu na mtu uwezo kawa na sifa ya kila kitu.
Okay.
Ni kama mimi hapa nikitoa wimbo, so kila shabiki yangu ambaye atakaopenda, ina maana kuna huyu atapenda mwingine atapenda.
Okay, nataka nikupige swali la mwisho kwa sababu naona masaa yameenda kabisa.
Yes. Yes.
Unaweza kuwaambia wale wa manager ambao wanasapoti vipaji vya wasanii, mwezi wa siku unamsapoti msanii, alafu mwezi wa siku unamuacha yani kwenye mataa, alafu kuna hii inayo style ambayo imekuja Marekani, unamsapoti msanii, alafu mwezi wa siku mkishakuwa na fujo kidogo unamchukulia akaunti yake unaipeleka kabisa, unaimute.
Channel.
Hiyo nayo kwa upande wako wewe kama msanii, je, ishawahi kukutokea hiyo? Au twende kwanza, na ungeomba utulie kidogo ili watazamaji waweze kusikia.
Maisha.
Je, kwa changamoto yako yote ya mziki katika watu ambao umekutana nao kwenye mziki ambao wamekusupport, je, ushawahi kukutana na hiyo changamoto
Ndio.
na ilikuwa vipi mpaka kukutana na hiyo changamoto?
Kwanza umeuliza swali nzuri sana.
Okay.
Na hii swali ni swali ambalo linatukuta sana sisi wasanii. Kwa sababu ukiangalia kweli mimi kama uliona mimi Star Kid sasa hivi labda singelikuwa kwenye hii level.
Okay.
Mpaka sasa hivi labda channel ambayo naitumia ni channel labda niseme ni ya 4.
Ila nisikate kauli. Je, mashabiki kwa kuweza kujua akaunti yako ambayo unaitumia sasa hivi ni akaunti ambayo inaitwa jina gani kwenye mitandao yako?
Jina langu Star Kid Boy.
Unaweza ukawaambia? Mimi naona unaniambia mimi.
Bwana, sasa hivi natumia account ambayo inaitwa Official Star Kid Boy. Najua ngoma kubwa kule zaidi sana ni mimi na Star Kid Boy feat with Genge. Tulikuwa pale kwetu Kongo. Hiyo ngoma iko kule.
Twende sasa hapo kwenye hiyo ngoma ambayo hayo maswala ambayo nimekuuliza kufuatana na changamoto ya kuchukuliwa akaunti na manager ambaye anakusupport, kumetokea fujo nini labda ya so ameamua kunyang'anya akaunti.
Yes.
Je, kwako ilikuwa vipi kwanza? Yeah.
Kwanza mimi sijawahi kuchukuliwa account na manager eti labda kwa vurugu au kwa shida.
Okay.
No, inakuwaga ni ile unakuta kile kipindi unajua mziki wa zamani hapo nyuma ilikuwa ni mziki wa makundi sana, yes.
Yeah.
Sasa unakuta kwenye lebo tuko wasanii watatu.
Lebo.
Mimi labda ndo ninaonekana kidogo kuliko wengine.
Okay.
Mwingine yuko hivi, mwingine unakuta zile fujo, unakuta huyu anaenda kwa mfano unaongea na bosi. Si kila mtu anaongea na bosi.
Okay.
Bwana mimi huku ana CEO huku yeye ni kila kitu, na ndo kwanza kitu ambacho kiliua sana lebo nyingi.
Mhm.
Yeah, unakuta bwana si kila mtu ana namba za bosi mnaongea. Bwana mimi huku bwana Star Kid Boy, yani huku yeye kila kitu anapenda yeye kuonekana, akitaka kufanya kitu ya hiyo iko hivyo.
Yaani kama kuchomesha ndani kabisa. Yeah.
Yeye kila siku anajifanya iko kipaumbele. Na wewe ndo unapambana mpaka unaonekana, unapata zile fursa, mademu wanawatumia vimaela, unaona?
Mm.
Hiyo iko hivyo. Sasa unakuta ripoti zinaanza kuwa nyingi sana. Wewe zaidi unasema bwana mimi najiengua kidogo sitafanya kazi. Na manager unakuta manager alikuwa sema nafanya kazi kwa mfano fulani akitokaga pale, sasa nini?
Kwisha kabisa.
Naisha. Hiyo ndio changamoto ambayo mimi zilinikuta, nikaenda kwenye channel ya pili. Ya pili tena kuna watu ambao tena pia kwenye lebo yetu ambao tena nilifanya nao tena hiyo hiyo ambao tulikuwa tushatengeneza lebo nyingine ni hiyo hiyo chat, lakini wasanii wapya.
Yaani kujiunda.
Yaani niliongeza wasanii wapya. Tena ikawa iko hivyo hivyo tu, nikaona muziki wa makundi utakuja kuonekana labda wewe ni Ni mpenda tamaa sana au wewe unapenda hela sana.
Okay.
Hiyo ndio changamoto. Nikasema kwenye mziki wa malebo nimefanya nini? Nimejikata sasa tena mziki wa malebo. And then subiri. Ila sasa kuna shida ambayo iko natukuta sisi wasanii pia. Hapa nitageuka.
Hapo ndo na base nitaka nikuulize sasa.
Sisi wasanii sisi tuna matatizo sana.
Yeah. Nataka uambie mashabiki.
Wananiona, sina wananiona lakini hivi. Wasanii pia tuna matatizo na pia management ina matatizo. Nitaanza kwanza kuchambua kwenye wasanii.
Okay.
Wasanii sisi tuko tunakuwa tuko hivi. Mimi si nimetoa ngoma, umenisupport hata kama kule kwetu tulikuwa tunafaa ukitumiwa hata so za kula double song atatoa dola 2000, dola 3000 kule ni mkitumiwa tu dola 300, dola 250, video mnaua, mnakuwa mnapiga vile video vya kule kama kawaida, video za kawaida zile za kule.
Kwenye pointi hapo.
So wewe tayari umefanya ngoma, ngoma imekuwa na ka trend fulani. Unaona? Ile trend tayari wewe unaanza kuvimba. Mimi msanii nimevimba, nimeanza kuvimba.
Kiburi. Yeah.
Unakuta sasa mimi naanza kutaka sasa kukupelekesha wewe. Ah, nitumie bando kila saa hivi unakuta yani nataka nifanye hiki mimi. Aidha watu wasanii wanaanza kukuja, mabosi wengine wanatoka hapo wanataka mimi nikudhamini. Wao tayari wanaanza kukupiga zile mabonasi, wanataka utoke. Unaanza kujichanganya sasa. Unaanza kuona yule ambaye alikufikisha mpaka ukapata kile kinyimbo kile kilicho trendi, ana kitu chochote.
So chochote.
Sasa hapo inakuwa management pia naye inaanza kufanya tayari huyu mtu mimi tayari mimi najua hapa nimetoa huyu mtu tayari, yani unakuta mtu amekuja mimi naachana wewe bwana, siku mbili tu, hiyo haipo bro. Siku mbili mtu atakuwa na management bro, management ya hivyo ina maana kuna mtu anakuja, ina maana ndio ile tamaa, anakuja na mconvince bwana, toka hapo nitakudhamini tena. Atakapoenda kule anaenda na ile ile tamaa, unakuta video anatakiwa afanye video ya 400,000 kule au 500,000, yeye anakuja kufanya video anakuambia mimi nataka nifanye video ya milioni 1.5, kumbe video ni ya laki ngapi?
Okay.
500,000, labda 700,000, anakuambia lakini ina maana anataka apate bonus. Na cha pili tena kwenye hapo hapo kwenye point pia management nayo unakuta channel imeshafika kwenye kiwango kidogo, msanii anatakiwa aende, anazima simu wa hatujui ni shida ni ya nini kwa manager. Kwa hiyo mimi sio swali la kuniuliza mimi.
Kwa hiyo hayo ndo matatizo ambayo kwa upande wako unayaona,
Niliyoyaona kwa kule.
ulioyaona.
Yes.
Na je, unaweza ukawaambia neno la mwisho wasanii ambao wanajikuta baada ya kusimamiwa na meneja na meneja ambao wanajikuta baada ya kumsimamia msanii alafu wanachukua akaunti ya msanii bila matatizo? Na kwa neno la mwisho ili tuweze kufunga ukurasa kwa sababu muda umeenda, tunaangalia time.
Yes. Sasa zinaenda.
Yeah.
Ya, kwanza naweza nikasema kwa upande wa wasanii ndugu zangu, ukipata fursa kufanya ya kupata management sasa hivi, tulia na management, fanya kitu kwa haki. Kwa sababu naamini ukifanya kitu kwa haki utafanikisha na mambo yako yataenda, na kama utapata utapata kile ambacho utakuwa unapambana. Unajua mtu ukiwa bado unajitafuta, usitafute tamaa ya vitu vingi, kubali kwanza bosi wako tu awekeze. Ya, kwa hiyo tu nitaomba tu muwe wavumilivu, pambana, najua kila kitu kitakuwa vizuri, lakini sio kuweka tamaa mbele kama nilivyoongelea. Kwa upande wa management pia mnakuwa ni watu ambao mnaharibu vipaji vya wasanii. Unajua mtu umeshakuza channel yako, tena unaanza mwanzo, unaanza kutafuta tena kwanza uchukue ile nani kuhamisha zile wale wa fans kuwahame tena, inakuwa ni kipengele. Kwa hiyo ile mnakuwa mnaua vipaji vya watu. Kwa hiyo nitakachowaomba tu, ukiwa na msanii na ukiona uko na msanii, tengeneza timu ambayo itakayemshikilia, ili hata kama utakuwa unatuma vitu vyote wewe unavituma kwenye ile timu ambayo unaona hii itaaminika na kufanya kazi na msanii. Najua ndio hicho. Asanteni sana.
Okay, ulikuwa nami Sadipa Melody kwenye media yetu, kwenye TV yetu pendwa kabisa. Na kizani mtu ambaye unatufuatilia kila siku kwenye macho yako songeni sana ukiona logo kama hii na jina kama hii. Kwenye mjengo tulikuwa na Mr. Kidi, tunaenda kumalizia. Naweza nikasema chao, bye bye.
Thank you.